Karibu sana katika sehemu hii ya 14 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Lifute Chozi Langu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Richard Kumuyola anayepatikana kwa simu nambari 0763 988244 na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, basi utagundua kwamba sehemu ya 13 tuliishia pale ambapo ilikuwa ni mara baada ya sisi na Kaka Dube kununua mahitaji, na sasa tulikuwa tunarejea nyumbani. Kilichoendelea basi, karibu sana katika sehemu hii ya 14. Tayari miili yetu ilikuwa ndani ya mavazi nadhifu. Mavazi yale yakawajia miili yetu iliyokuwa imeanza kuwa na amani tele. Mafuriko ya faraja yakatuama kwenye maisha yetu. Tulianza kuwa na faraja tayari. Tulianza kuwa na furaha kabisa katika maisha yetu. Kaka Dube akawa ni mwanadamu wa kwanza kabisa kutupa msaada mkubwa baada ya wazazi wetu kufariki dunia. Majonzi yakaanza kutokomea mbali, makovu ya vidonda vya maumivu yakawa yanafutika sasa hivi. Tulianza kufurahia. Kaka Dube alitushirikisha mpango wa kumpeleka Mariana shule akaanze kusoma. Alisema Mariana aanze shule naye akaikimbiza ndoto yake, kwa sababu mara kadhaa Mariana alikuwa anasema napenda sana siku moja panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu asome mpaka awe hakimu. Na hiyo ndio alikuwa ni malengo yake mdogo wangu Mariana. Alikuwa anapenda sana kuja kuwa hakimu mdogo wangu Mariana. Mtaani pale tulianza kuwa watu maarufu sana, kwa sababu watu walikuwa wanatutambua kuwa wadogo zake Kaka Dube. Na hata yeye Kaka Dube pia alikuwa anatutambulisha vile vile kwamba sisi ni wadogo zake wa damu kabisa. Alikuwa anatutambulisha kwa aina ile ya sentensi iliyokuwa imeshiba ustaarabu wa moyo wenye pendo la agape. Dhiki yetu ilipata msaada, maradhi yetu yakapata mganga, na kama ni manywele ya mwenda wazimu basi alikuwa imepata kinyozi mwenye nyembe zenye makali mno. Mtaa ulitupokea vyema sana kutokana na hasa na sifa njema alizokuwa nazo Kaka Dube. Nilichokiona kwake kikubwa na kikanipa faraja ilikuwa ni kwamba Kaka Dube hakutaka kabisa hata siku moja kutuona tukiwa na huzuni. Alikuwa anapenda sana kutuona tunafurahi. Alikuwa anapenda sana kutuona tunafurahi Kaka Dube. Na hata hivyo palipo na utamu hapakosi ukakasi. Kulikuwa na kijana mmoja, yeye nadhani alikuwa ananizidi umri, alikuwa anaitwa Ramadhani. Yule kijana alikuwa anaitwa Ramadhani, sitamsahau kabisa Rama. Alitokea kutuchukia bila sababu yoyote. Alikuwa anaishi nyumba ya tatu kutoka nyumba tuliyokuwa tumepanga. Ratiba zangu nyingi nilikuwa nasaidia na kazi na mdogo wangu, na kama ni Jumapili basi nilikuwa naingia kwa mnada kubeba mizigo, na kama siku hiyo sijaenda mnadani basi nilikuwa naungana na wenzangu kwenda uwanjani kucheza mpira. Nilikuwa nafahamu kucheza mpira, ingawa nilikuwa nacheza mara moja moja sana kule kijijini kwetu. Nilikuwa nafahamu ujuzi hauzeeki. Hakika nilipotaka kujikumbusha uwezo wangu basi ukaonekana waziwazi kwamba nilikuwa naweza kuchezea mpira. Nikauona ujuzi ule haujapata kabisa hata doa. Uwanja uliofahamika kwa jina la Mapinduzi, hapo ndipo nilipoweza kuonana na Ramadhani. Niliweza kuonana naye. Niliweza kuonana naye katika uwanja ule wa Mapinduzi. Ramadhani alikuwa ni rafiki asiyekuwa ananipenda kabisa na kunipenda, na hata siku moja hakutaka kabisa nipate namba ya kucheza mpira. Mbali na vile pia hakunipenda, mbali na hivyo tu hakupenda kabisa kuniona. Mara nyingi alikuwa ananitania na kuniita beberu. Alikuwa ananitania kuniita beberu akidai kwamba na harufu ya kumkifu tena mbaya kama beberu. Alikuwa akisema kwamba mwili wangu ulikuwa umekomaa na uendani kabisa na umri wangu. Akazidi kunitania mara zote nilizokuwa nakutana naye. Alikuwa anajiona bora kuliko mimi, na jinsi utani ulivyokuwa unaendelea kushamiri, na ndivyo hata marafiki zangu pia wengine walianza kunitania na hata kwenda mbali kabisa. Ndivyo marafiki zangu wengine pia wakaanza kunitania, walikuwa naenda mbali kabisa kunishusha thamani kama sio kijana mwenzao. Nilipotafuta suluhisho la swala lile, nikaona tu nijitenge nao nisiweze kushirikiana nao, lakini bado sikuweza. Kuna marafiki zangu wachache tulipendana sana. Siku moja mchana, siku hiyo ilianza kuangekewa nyingi sana.
Niliagizwa na kaka yangu nikachukue fomu ya mdogo wangu kwa mwalimu mmoja. Ilikuwa ni fomu ya kujiunga na masomo rasmi ya shule ya msingi. Nilienda kuichukua ile fomu kwenye stationari ya mwalimu yule. Nilipofika nikajitambulisha kama mdogo wake Dube. Alikuwa amenituma kaka Dube niende kuchukua fomu ya mdogo wangu Mariana kuanza shule. Unaitwa nani kweli rafiki? Akauliza. Naitwa Kiokote mwalimu, nikamjibu kwa heshima na taadhima. Akaendelea kusema kwamba atanipa fomu tutajaza tukiwa nyumbani. Akasema pia kwamba ilikuwa ni katikati ya mwaka Mariana anaweza kuanza masomo ili kusudi mwaka ujao asipate shida sana kuendelea na wenzake. Akasema pia tuweze kusoma vizuri fomu, ina maelezo yote muhimu kuhusu kujiunga na masomo. Alikuwa ananieleza vile mwalimu. Aliyekuwa amefanyiwa mpango wa kusoma nilikuwa si mimi, bali alikuwa ni mdogo wangu Mariana. Furaha niliyokuwa nayo mimi moyoni mwangu ilikithiri sana. Njiani sikuweza kutembea. Nilikuwa nakimbia kama mwehu kuiwaisha fomu kwa kaka Dube aliyekuwa ofisini kwake. Nilikuwa nawahi nakimbia kuelekea na fomu ile kwa kaka Dube. Nilikuwa nawahi, nilikuwa na shauku sana kumpelekea fomu. Mariana yeye alikuwa nyumbani. Mbio zangu zikakolea nikitimka kama ndama. Nikaona bado kama nachelewa tu, sijui niote mbao niweze kupaa angani kabisa. Basi nikaikata mitaa nikiwa na mwendo wa kasi mno. Nilikuwa nakimbia kama mwanariadha wa marathoni, na furaha ya mdogo wangu kupata nafasi ya kusoma ikanipa nguvu mno. Mtaa wa kwanza, mtaa wa pili, na kisha nikakamata njia ya mtaa wa Uarabuni. Nilikamata njia ya mtaa wa Uarabuni, nikachipukia uchochoro, nikamata njia ya kwenda kwa kaka Dube. Mara mbele akatokea adui yangu Ramadhani. Tena alivyokuwa ananisogelea, alikuwa anacheka sana kwa kejeli. Alikuwa anacheka sana kwa kejeli adui yangu yule Ramadhani. Beberu, wewe umeshajua kusoma na kuandika? Akaniuliza Ramadhani. Kwa nini? Nikamuuliza swali tena, tayari nilikuwa nimesitisha mwendo wangu, maana alikuwa akazinga njia yote kama tembo. Leta hiyo hapa, leta. Akaniamuru nimpe ile karatasi. Hapana Rama, sio yangu, ni ya kaka. Ni ya kaka hii. Nasema leta hapa. Akaamuru tena nimpe ile karatasi. Hapana Rama, sio yangu. Sio yangu, ndio nimetoka kui. Nikajitetea tena, na hata nikiwa sijakamilisha sentensi yangu, Rama akakwapua zile karatasi kutoka mikononi mwangu. Akawa ameninyang'anya zile karatasi. Nilikuwa nimezikwapua zile karatasi nilizokuwa nimezishika, na zilikuwa ni fomu za kujaza kwa ajili ya kuanza masomo mdogo wangu Mariana. Haya makaratasi ya chooni ndio unayonitishia mimi, si ndio? Akazungumza akiwa amezishika pande mbili za karatasi, na mara ghafla karatasi zile akazichana zote. Aliweza kuchana Ramadhani. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 14 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Lifute Chozi Langu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 15 ndani ya Lifute Chozi Langu.